Alifunua kwa mara ya kwanza. Yaani kama nimesema ni kama vile haijawahi tokea. Yaani watu hawajawahi pata ufunuo wa, yani hawajawahi, yani ilikuwa ni mara ya kwanza. Mara ya kwanza hapa ni mara ya kwanza wanafunzi kuelewa. Si kama unapata. So Yesu akiwa mwilini si aliwafundisha, hawakumuelewa. So hapa baada Yesu, hii scenario tunajua ni Yesu amefuka. So kuwafunua manake ni mara ya kwanza hawa jamaa kupata kuelewa maandiko. Ndio mara ya kwanza. Haleluya. So neno la Kigiriki manake ni kufunua mara ya kwanza. Ni kama vile haijawahi kuweko. So alifunua nini? Alifunua nini? Unaweza andika kwamba alifunua nini? Maana inasema akawafunulia akili, akawafunulia. So aliwafunua nini? Andika akili zao. Akili zao. Akili zao. So hapo leo uwe makini, maana nataka kufafanua hicho kipengele kabisa. Aliwafunua nini? Akili zao. Aliwafunua akili zao. Kwa nini alifunua akili zao? Andika hilo swali pia. Kwa nini alifunua akili zao? Kwa nini alifunua akili zao? Ni kwa nini alifunua akili zao? Ka question mark. Kwa nini alifunua akili zao? Ili wapate kuelewa na maandiko. Kwa nini alifunua akili zao? Ili wapate kuelewa na maandiko. Ili wapate kuelewa na maandiko. Aliwafunua akili ili, nitakueleza wanafunuaje akili, sawa? Nitakueleza wanafunuaje akili. Alifunua nini? Akili sawa. Kwa nini alifunua akili sawa? Ili wapate kuelewa na maandiko. So kutokea katika hayo maswali, kutokea katika hayo maswali, kutokea katika hayo maswali, hoja mbili zinaibuka katika matumizi ya maneno. Andika haya maneno tafadhali. Kutokea katika hayo maswali. Maana kuna maswali iko hapa, alifunua nini? Kwa nini alifunua akili zao? Ni maswali ambayo tumefanya nini? Tumeumba, tumeyapata pale. So ili tumesema kwamba nimesema kwamba kwa nini alifunua akili zao ili wapate kuelewa na maandiko. So kutokea katika hayo maswali hoja mbili zinaibuka. Hoja mbili zinaibuka katika matumizi ya maneno. Hoja mbili zinaibuka katika matumizi ya maneno. Hoja mbili zinaibuka katika matumizi ya maneno. One, akili. One, akili. Anasema ndipo akawafunua akili zao. One, akili. Na two ni kuelewa. Two ni kuelewa. Anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa. So kuna akili na kuelewa. Haleluya. Kuna akili na kuna kuelewa. So ukisoma tafsiri ya Kiingereza, unajua sina kitabu ya sina ya Kiingereza hapa. Mtu atusomee Kiingereza pale tusikie kidogo.
Hiyo Luke chapter 24 verse 44 or verse 45.
45.
Anasema, then opened he their understanding that they might understand the scriptures.
Hapo unaona hajasema akili. Hiyo tafsiri na kama inasema mambo mawili. Yaani nimesema ukisoma tafsiri ya Kiingereza Mfalme Yakobo utaona ni neno moja limejirudia na kuonekana kama lina maana moja. Hebu soma tena.
Anasema hivi, then opened he their understanding that they might understand the scriptures.
Understanding. Unaona? Open the understanding wapate nini? Understand. So Unaona neno moja ambalo limejirudia na kuonekana kama lina maana moja. Ya Kiingereza unaweza kuta, yani ukisoma ukakosa kufanya, kunielewe. Ukisoma kwa haraka ukose kufanya study, utaona ni neno moja ambalo limebeba maana moja. Ukisoma tafsiri ya Mfalme Yakobo, King James, unaweza ona lina maana moja. Lakini tafsiri ya Kiswahili imeyatofautisha kama yalivyo kwenye mzizi wake kwa Kigiriki. Andika, andika. Unajua ni ufafanuzi wa hiyo tu kipengele kimoja hicho. Nasema cheke kidogo kwanza. Kama kwa umeandika nyinyi ni wazuri, mnachekeshanga sana. Nimesema ukisoma tafsiri ya Kiingereza ya Mfalme Yakobo. Andika hivyo ndio uendelee vizuri. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza ya Mfalme Yakobo, ukisoma tafsiri ya Kiingereza ya Mfalme Yakobo, utaona hili neno akili na kuelewa. Neno akili na kuelewa, utaona ni neno moja limejirudia na kuonekana kama lina maana moja. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza ya Mfalme Yakobo, utaona ni neno moja limejirudia na kuonekana kama lina maana moja. Utaona ni neno moja limejirudia na kuonekana kama lina maana moja. Maki umeandika? Umeshamaliza? Niendelee? Niendelee? Oh, yeah. Lakini tafsiri ya Kiswahili USV inaitwa USA, Swahili Union Version. Ukisoma tafsiri ya Kiswahili imetofautisha kama yalivyo kwenye mzizi wake kwa Kigiriki. So hiyo imeleta picha clear, inaleta vizuri. Imetofautisha kama yalivyo kwenye mzizi wake kwa Kigiriki. USV, eh? Yeah. Tafsiri ya Kiswahili imeyatofautisha kama yalivyo kwenye mzizi wake kwa Kigiriki. So twende kwa neno kuelewa. Twende kwa neno kuelewa. Kwenye Biblia yako nafikiri umesoma, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa. So neno kuelewa, nataka kutoa maana yake. Neno kuelewa. Yaani Yesu anaposema ndipo, yaani mwandishi anaposema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. So kuelewa, wapate kuelewa. So neno kuelewa ni kukusanya. Uelewe, natokea kwa tafsiri ya Kigiriki, natoka kwa mwenye mzizi. Napeana maana yake kutokea kwa original na kwenye mzizi wa neno lake la Kigiriki. So neno kuelewa manake kutokea kwa Kigiriki lina maana kwamba ni kukusanya hoja mbalimbali, ni kukusanya hoja mbalimbali kwa pamoja. Ni kukusanya hoja mbalimbali, ni kukusanya hoja mbalimbali kwa pamoja ili kupata ufahamu. Ni kukusanya hoja mbalimbali kwa pamoja ili kupata ufahamu. Umeshamaliza kuandika? Mmekuwa speed bwana, hongera sana. Kwa maneno mengine, endelea tu. Kwa maneno mengine, jamaa hapo watu kwamba tunaanza kuzoea bwana. We, hata mimi niliandika nyingine hapa Charles akituandishi. Kisha hapa nilikuwa naandika wewe, hata nimeanza kujifunza kuandika. Matthew alituambia pia tunaweza andika kwa kifupi.
By the way, kuna siku moja tutajifunza kujifunza kuandika notes si mbaya, si ni kweli? Maana ni faida kwetu kwa ajili ya kuandika ili unaandika ni short lakini inaeleweka, mtu ataelewa. So unajua hata chenye tunasoma hapa kwa Matendo ni Luke chapter 24 44 kuanzia 44 45 46 mpaka hapa 50 huku ni summary. Ni summary ya kile ambacho amefundisha 40 days. Hebu angalia 40 days akaja kuandika maneno, anaandika mistari michache hapa. Lakini wewe 40 days unaweza andika vitabu vingapi maji? 40 days kila siku.
Vitabu zimejaa hivi.
So wanafunzi hawa walijua kuandika notes. Ndio unaona wameandika vitu summary, summary, summary kwa wingi. Unajua summary ziko nyingi kwa Biblia, si mnaelewa? Vitu vingi kwa Biblia ni summaries.
Utakuta Petro alienda akahubiri.
Yeah.
Unaingia kenye alihubiri hapo. Kwa kama ile Acts chapter 2 summary.
Acts chapter 2 mahali inasema walinena kwa roho. Kuna fundisho refu sana. Ilikuwa just summary. Lakini hawa jamaa hata kuna mtu mmoja ukimuuliza hawa jamaa walinena kwa lugha masaa mangapi, hata atajua, si ni kweli? Lakini hao wameandika summary, na ukistart hapo utakuta hata unaelewa masaa yenye waliongea kwa lugha mfululizo. Mfululizo masaa matatu. Alafu kila anakuja kusema mbele ni tafsiri ya kile ambacho walikuwa wananena kwa lugha. Wewe jifunza, soya lugha bwana. Nena kwa roho utasikia tamu sana wewe. Aya, kwa maneno mengine Yesu alifunua akili za wanafunzi kwa msaada wa hoja mbalimbali. Kwa maneno mengine Yesu alifunua akili za wanafunzi kwa msaada wa hoja mbalimbali katika maandiko matakatifu na kusiweka pamoja kwa ajili ya ufahamu wa kuelewa mambo ambayo hawakuwa wamewekewa hapo kabla. Kwa maneno mengine Yesu alifunua akili za wanafunzi kwa msaada wa hoja mbalimbali, kwa msaada wa hoja mbalimbali katika maandiko matakatifu. So hizi hoja mbalimbali alikuwa anazitoa katika maandiko matakatifu. Leo unajua nimaanisha maandiko gani? Mwanzo mpaka Malaki. Katika maandiko matakatifu na kusiweka pamoja, na kusiweka pamoja, na kusiweka pamoja kwa ajili ya ufahamu, msaada wa hoja mbalimbali katika maandiko matakatifu na kusiweka pamoja kwa ajili ya ufahamu wa kuelewa mambo, na kusiweka pamoja kwa ajili ya ufahamu wa kuelewa mambo ambayo hawakuwa wameelewa hapo kabla, wameelewa hapo kabla. Kwa ajili ya ufahamu wa kuelewa mambo ambayo hawakuwa wameelewa hapo kabla. Ndio sababu ukisoma 24 Luke 25, 20, Luke 24:27 inasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. So hapa ni wakati amefufuka. Maanake ona Yesu alipofufuka, niangalieni tafadhali. Yesu alipofufuka niseme tu kwa haraka. Yesu akiwa mwilini, si alikuwa na wanafunzi, si alikuwa anawafundisha? Hawakuelewa kwa sababu walikuwa watu wa mwilini. Haleluya. Walikuwa hawana Roho Mtakatifu wa kuwasaidia kuelewa maandiko. So ililazimu mpaka atakapofufuka atoe Roho. Sasa akitoa Roho, huyo Roho watakayempokea ndani yao Sasa atakuwa ushuhuda ndani yao kwa kile Kristo anawafundisha. Haleluya. So mwanzo wamefundishwa hawajaelewa. Akija mara ya pili, kwa sababu sasa wamepokea Roho Mtakatifu. Sasa hawa ndugu, Yesu hakuenda kwa fundisho moja. Alikuwa anasanya hoja mbalimbali. Anasanya hapa, anasanya hapa, anasanya hapa, anasanya. Alafu anasileta pamoja ili sijenge ufahamu wao. Haleluya. Ili wapate kuelewa, okay. Kumbe Biblia kutoka Mwanzo mpaka Malaki, kumbe ina ujumbe mmoja peke yake. Sasa mtu anakama hapo anasema, kai, mimi sijawahi jua, huwa najua Biblia unaweza fundisha kuhusu madhabahu, unaweza fundishia kile unataka. Kumbe leo ndio nimefahamu sasa. So ilimchukua siku ngapi? 40 days. Ndio wapate nini? Kuelewa. Hawachaelewa na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hawakuelewa. So alifanyaje? Alikuwa na bidii mfululizo, anachukua hii, anachukua hii, anachukua hii. Ndio unaona hata anaitwa Petro, Paulo amenukuu hata wakati Musa. Amenukuu wakati Musa alipitisha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Anasema wakapatishwa ili wawe wa Musa. Alikuwa anafundisha, anasema wana wa Israeli walikunywa kwenye mwamba. Alafu Paulo anasema mwamba huo alikuwa ni nani? Ni Kristo. So kila ambacho Paulo anafundisha si nje ya kile Kristo amewafundisha wanafunzi. Haleluya. Paulo amefunzwa, amepata haya mafundisho kwa wanafunzi, na anakuja anafundisha, anafundisha. Matthew, naweza nikakufundisha Injili, wewe ukaenda ukaandika vitabu kuniliko. Haleluya. Yeah. Paulo amefunzwa. Unaposema Paulo anafundisha mwamba ule kwamba alikuwa ni Kristo. Paulo anakuja anafundisha, mkiona ng'ombe apurapo nafaka, sijui asifungwe mtomo nini, anafundishwa kwa habari za Kristo, anafundishwa kwa habari wakati Kristo wahubiri wanaenda kufundisha Injili, wasisuiliwe nao kupokea vitu kutoka kwenu. Haleluya. Wanaua uhalali. Anafundisha, alikuwa amefundishwa na hawa vikoko hawa wa Injili. Haleluya. Mitume ndio walinzi wa Injili. Haleluya. Kama wangeipoteza Injili hatungepata chochote. Paulo hajafundisha chochote nje ya kile ambacho mitume amepata, ni mitume walifundishwa. So unapoona, niliwaambia hivi nyaraka, unasikia tu kwamba Yesu akawafundisha watu 5,000, alikaa na watu 5,000 akafanya muujiza wa chakula pale. Alikuwa amewafundishanga. Unasikia amefundisha, hatuambiwi alifundisha nini. Unasikia akafanya hivi, wakamuuliza kuna kuwaje nini? Wewe hujui alifundisha nini. Uenda kwa nyaraka. Nyaraka ndio zinafundisha mambo yale ambayo Kristo aliwafundisha 40 days. Hallelujah. Hallelujah. So nafikiri umeandika mpaka mambo nini, mambo ambayo hawakuwa wameelewa hapo kabla, si sawa? So alitumia hoja mbalimbali. Yesu aliangalia mambo yaliyokuwa na Musa. Akienda for example kwa hekalu la Musa anatoa kitu pale. Anaenda kwa imani ya Sulemani, anaenda anatoa kitu pale. Anaenda mahali fulani anachomoa kitu pale. Anaenda mahali fulani, bora tu kilikuwa kina in line na yeye. Anafafanua vitu ambavyo Kristo aliviacha, wachana navyo. Haleluya. Kila mitume hawajafundisha, my friend, usihubiri wewe, wacha kikae hivyo hivyo. Haleluya.
Naenda kwa Yohana, kwa Jona kumezwa, anafundisha, anatoa kitu.
Anaenda kila mahali, anaenda ya. Unaona wakati Yona amemeswa na nyangumi, Yesu anaenda kunukuu kwamba kama vile Yona alivyomeswa na nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakaa wapi? Katika moyo wa nchi siku tatu. Haleluya. Hiyo ya tatu anafuka, manake amenukuu. So ukienda kwa Agano la Kale ukimsoma Yona, so kumbe kitendo cha Yona kumezwa na samaki na kutapikwa siku ya tatu ilikuwa ni Injili. Haleluya.
Haya.
Ulikuwa ni upendo wa Mungu. Lakini mwingine ataenda hapa kutolea hapa kwambie Bwana nakwambia wewe ni mjinganga sana, mwofyo sana, sijui na kadhalika. Hey. Ilikuwa ni Injili. So ona Yesu ameenda kwa kitabu cha Yona. Yona ina chapter 1, ina chapter 2, chapter 3, Karibu chapter 4. Yesu alinukuu kitu moja. Niwashangaza tena. Ukienda kwa kitabu cha Ayubu, mwandishi aliyeandika nyaraka ameenda akasema tu mwisho wa Ayubu kwamba Ayubu aliona kwamba Mungu ni wa rehema. Na wewe unaenda kitabu cha Ayubu, umeshaanza Mungu anapeana, Mungu anachukua, Mungu anatoa, Mungu anachukua, Mungu anafanya hivi. Oh, shetani akaenda mbele. Wewe unahubiri vitu unavitoa wapi? Kila ambacho kiko kimya, just be silent. Kama unataka kuwa salama. Nisiwatanganye wahubiri mnaonisikia. Hii utakimbishana na hii Biblia kama utaki kunyenyekea, ujue ukweli. Utakimbishana na kuhakikishia utapika mbio ufike mbele. Wakati ambapo utafika mahali sasa unataka moyo wako, unataka kujua kweli, utakuta ulifanya kazi bure, ulipotosha watu, ulijiumiza. Namna kurekebisha hivi vitu vitakukula, vitakukarimu. Wewe unaelewa Sister Maki, ulikuwa unaenda kwenu, umefika kuota ya safari, umepakisha kwa kuota ufike. Alafu unaambiwa huko umeambiwa uende nyumbani, hukusikia vizuri simu. Kumbe umesikia simu kabla inakwambia uende nyumbani urgently. Kumbe hukusikia vizuri bwana. Umefika ndio karibu kufika unaambiwa my friend, huko ukuje huku nyumbani. Nilikuwa nakwambia kasini tajiri amepiga simu huku, anasema unafaa uende kasini mbio. Utaanzia wapi? Hebu niambie karama hiyo. Fare tutaumia sana. Hata licha ya fare kwanza, nafasi umeharibu, muda umeharibu, hata kazi utafutwa kwa sababu huo muda umeenda huko ulikuwa huo upo kazini. Mnasafiri na tajiri muenda Mombasa. Muenda wapi? Masai Mara na kadhalika kule. Mimi nasema kile ambacho tuko na experience, sisi ni waathiriwa, tumekimbia na hivi vitu, tumekimbia navyo, tumevitangaza kwa fujo, lakini wakati mioyo yetu imekutana na kweli, tuliona tumehesabu kila kitu kuwa hasara hii. Tumevitupilia mbali. Hallelujah. We don't regret. Hallelujah. Mungu atarudisha miaka iliyoliwa na nzige. Hivi vitu wewe unapaka unaimba, unaimbia watu Mungu atarudisha miaka iliyoliwa na nzige. Wewe unahubiri nini wewe? Unajua maana hicho kitu? Nani waliambiwa wewe? Hizi nyimbo wacha kujisumbua na kuimba wimbo. Imba tu wimbo wa kawaida. Wacha kusema unaimba wimbo wa Biblia. Wacha kunukuu Biblia uimbe wimbo. Imba tu wimbo. Enda kuwa tu kama enda tu wimbo nyimbo za kawaida huku nje za mapenzi, siasa. Hii waimbie, wapike, watumie kwa siasa zao. Lakini wacha kuimba unasema unaimba gospel. Gospel is a gospel, ni Kristo. Gospel ni injili, ni Kristo. Kama wewe imba Kristo, wacha. Imba tu za kawaida na waandike tu hapo, kama utaandika local music, just vile natural music, wewe andika vile utaandika. Wacha kutuandikia hapo gospel. My friend, mimi hata nimeshindwa kusikiza nyimbo za gospel siku hizi. Hizi zinajiita gospel nimeshindwa. Hata afadhali nisikie wimbo yenye nisikii, nasikia imaanishi nini, nisikie kamtundo pale nikitingisa kichwa. Hata kama maana hata kama ananitusi na sisikii, hainiathiri, si ni kweli?
Kama unajua biti ya Kijaluo na hata usiki inakuwa smart.
Ya, unasikianga tu unatikisa kichwa hivi, ila ndio anafurahia. Maana nyimbo za gospel wanaimba nje, wanamdharau Mungu, wenyewe wamejidharau, wanaimba vitu vya ajabu mpaka unashindwa ni lini tutajua injili kama tutasikiza hizi nyimbo. Nimeshindwa kusikiza nyimbo za gospel by the way. Kupata tu mtu ambaye ameimba kuhusu Biblia, wimbo wa gospel, wimbo wa injili kuhusu ufufuo wa Kristo, wimbo ambao unasikia mpaka unasikia kweli, unasikia kusisimuka, unasikia tu kuruka juu. Wapati.
Wimbo mwingine, kuna dada mwingine ameimba huko wa Tanzania, ameimba akiwa anajipaka majivu, anaanguka kwa mchanga, sijui anajitunisha. Mnajua nikisema hivyo wimbo mwenye amejipaka viraka viraka hivi, amevaa hivi, anaimba. That's funny. Wewe baba, kama ni baba, wewe ukiwa mtoto wangu na kufurusha na kiboko.
Hata mtu akiona hivyo anaogopa kuokoka.
Kama unafanya hivyo watu wataendaje kwa Mungu bwana? Wewe mtoto wako anakuja ameraruka, ati amejitunisha, amevaa amejipaka majivu, amejiharibu, alafu anakuja mbele zako. Are you serious? Alafu wimbo wewe mama analia akichuchumaa hapo anashangaa sana. Nyimbo za Injili hizo ni nyimbo. Si hatudharau wimbo wa mtu, lakini hizo nyimbo haziwezi zikakufanya ukasonga karibu na Mungu, utakaa mbali na Mungu. Haleluya. Hata kama hizo nyimbo ndio sababu zinafanya una Yesu ndani yako, zikianza kuimbwa unaona kana kwamba huna Yesu kabisa. Hata afadhali huo wimbo maana sisikii naimba nini, lakini huo mtundo nasikia tu mtundo. Well and good. Na unaona hizo nyimbo umeweka. Niko na karibu na mchalo mmoja, huwa namuuliza anaimba nini? Most of the nyimbo za mapenzi by the way.
Hata huyo ameimba akinini.
Wanaimbianga msichana, mtu anaimbia msichana wake nini na nini. So ni nyimbo ambazo zinakufurahisha tu kwa sababu ni pendo, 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 pendo. Haleluya. Yeah. Pendo, pendo, pendo.
Hata aliyosema
Mungu ni Mungu wa mapenzi by the way. Haleluya.
anayekupenda ni mapenzi tu bwana.
Maana Mungu ni Mungu wa mapenzi.
Mawendo.
Yeah. Tuko in love with our Father. Ama niache boss.
Ndio maana hakuna mtu anafunza kupenda Mungu.
Hii zingine bwana zitakufanya utoroke Mungu bwana. Hivi zinaimba wewe.
Nilisikia mtu alisema mapenzi ni nature. Yaani watu kupendana ni nature. Kwa hiyo kama ni nature, ni kitu tumeumbwa tukiwa sio tunatafuta.
Yeah. Yeah, hatutafuti.
So hata nikisikiliza hiyo nasikiliza kazi ya Mungu.
Yeah. Angalia, hebu andika tumalize twende. Andika hivi angalizo, andika kitu angalizo, angalizo.
Angalizo.
Aya, hiyo hiyo angalizo. Ni kama jambo la kuzingatia.
NB.
Ehe, Tamati wamewafafanulia zaidi. Bana hii shule bana wengi bana hii shule ilisumbua wengi. Ya wakati wetu unaona, na kuhakikishia katika jina la Yesu. Ulienda kwa shule ulileta mchezo, si ni kweli? Sasa hii kuna wakati inafikanga mahali unasema kai, ole ningesoma kwa bidii, si ni kweli? Nakwambia sasa hivi kuwa na bidii kwa haya mambo tunayowafundisha. Shauku itanyanyuka ndani yako. Haya mambo yatakuwa msaada mkubwa. Yatakuwa msaada mkubwa. Mimi hata sihitaji useme nilisikia, nilijifunza kwa Joshua, hata sihitaji ama useme nilikufunza. Nikisikia tu kifundisha, najua injili imefanyaje? Injili imepenya. Tena inadhihirisha kumbe ulishika. Haleluya. So, angalizo, unaposoma Biblia yako, usitoe maana ya maneno nje ya matumizi husika. Unaposoma Biblia yako, usitoe maana ya maneno nje ya matumizi husika. Unaposoma Biblia yako, usitoe maana ya maneno nje na matumizi husika. Unaposoma Biblia yako, usitoe maana ya maneno nje na matumizi husika. Yaani usitoe maana ya maneno nje ya matumizi yaliyohusika katika mazingira yale maneno uliyoyasoma. Kwa kurejea hapo na kuzingatia tafsiri ya mfalme Yakobo, yani kwa kurejea hapo penye tumesoma 45 ya Luke 24, kwa kurejea hapo matumizi, no, ngoja, na kuzingatia tafsiri ya mfalme Yakobo, maneno akili na kuelewa yana mzizi. Kwa kurejea hapo na kuzingatia tafsiri ya mfalme Yakobo, yani sasa kama tutatumia Biblia ya King James, maneno akili na kuelewa yana mzizi wa neno moja, yana mzizi wa neno moja, lakini maana zake ni tofauti. Kuzingatia tafsiri ya mfalme Yakobo, maneno akili na kuelewa yana mzizi wa neno moja, lakini maana zake ni tofauti. Kwa hiyo, lakini maana zake ni tofauti. Kwa hiyo kabla ya kuweka hitimisho la kusoma kwako, kwa hiyo kabla ya kuweka hitimisho la kusoma kwako, lazima ufahamu kwamba, kwa hiyo kabla ya kuweka hitimisho la kusoma kwako, lazima ufahamu kwamba Biblia imeandikwa katika Luka 2. Yaani Luka, hizo Luka, si Luka. Kwa hiyo kabla ya kuweka hitimisho la kusoma kwako, lazima ufahamu kwamba Biblia imeandikwa katika Luka 2. Kiebrania ndio maandiko matakatifu, yani Kiebrania ni maandiko matakatifu, ndio inaitwa maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki. Maana imeandikwa kwa Kiebrania. Kiebrania ni maandiko matakatifu Mwanzo mpaka Malaki. Alafu Kikiriki. Alafu Kikiriki Agano Jipya, Kikiriki Agano Jipya. Nitaanzia Matthew, lakini Agano Jipya linaanzia Warumi. Haleluya. Nitaanzia tu Matthew kwa sababu ya Kigiriki, lakini nafikiria tumeshaifundisha mara mingi hapa. Agano Jipya, unajua kama hakuna nyaraka hakuna Agano Jipya. Kama hakuna nyaraka kwa Agano Jipya hakuna. So Agano Jipya linaanzia Warumi, lakini kwa sababu ya Luka yenye nataka kuzungumza hapa, nasema Kigiriki ni Agano Jipya, so nitasema tu anzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana. Maana kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana wameandika katika Kigiriki. Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana. Na Mathayo mpaka Yohana nafikiri tulifundisha ni eyes account. Vitabu vinaitwa eyes account ama eyewitness account. Ama unaweza ukasema ushahidi wa macho, ushahidi wa macho. So ni hiyo si Agano Jipya. Na pia tulisema Matendo ya Mitume na tukasema so Agano Jipya lenyewe laanzia nyaraka kwa vitabu vya Paulo pale. So kwa hiyo andika, kwa hiyo nataka tumaliza tu hiyo. Kwa hiyo usitoe maana ya pamoja katika matumizi. Tukikuja Sunday tutapomoa mambo mengine hapa ya ajabu, utashangaa. Kwa hiyo usitoe maana ya pamoja katika matumizi ya maneno. Kwa hiyo usitoe maana ya pamoja katika matumizi ya maneno. Next Sunday nitaeleza tena neno moja, alafu nitasoma neno moja. Kama ni shetani, tutasoma shetani mahali pa Paulo amesema shetani, alafu tuende kwa Revelation shetani. Alafu tutaona yote tunaisoma shetani, lakini ina maana tofauti, lakini neno ni moja. So Tumesema kwa hiyo usitoe maana ya pamoja katika matumizi ya maneno. Zingatia njia ya kimungu, zingatia njia ya kimungu kuelewa Biblia. Zingatia njia ya kimungu, zingatia njia ya kimungu kuelewa Biblia kwamba maneno hayana maana yake yenyewe isipokuwa katika matumizi ya muktadha husika. Zingatia njia ya kimungu kuelewa Biblia kwamba maneno hayana maana yake yenyewe isipokuwa katika matumizi ya muktadha husika. Na hapo ndio tumemalizia. Zingatia njia ya kimungu kuelewa Biblia kwamba maneno hayana maana yake yenyewe isipokuwa katika matumizi ya muktadha husika. So naweza pause pale. So tukija next.